Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Sisi kuingia na silaha ni kwamba utaratibu wa sasa hivi watu watakuwa wanapekua, wanaacha silaha pale, wana stop center, kuna chumba maalum cha kuacha ile silaha yao, akitoka na kuchukua silaha yake. Sasa zamani kuniambia walikuwa wanaingia wote sio wote, siwezi kujua sababu silaha si siri. Sasa sijui walikuwa wanaingia nazo ngapi, lakini nazungumzia silaha zilizozagaa kule chini ya ardhi, ikionyesha watu wanaingia na silaha. Sasa kama mtu anaingia na silaha anaitumia kudhibiti uchimbaji na serikali haijui, ndio ambacho tukitaki. Lakini mtu kama alikuwa anaingia na silaha kwa jinsi alivyosajiliwa nayo, sio unanielewa? Sisi hatuna shida nayo kwa sababu kwanza haionekani, si ndio? Lakini kwa sababu malalamiko ni mengi kwamba watu kule wanazuiliwa chini na silaha za moto, basi matumizi sio sahihi. Labda hao walioko chini kwa tuambie walipewa kibali cha kutumia silaha chini ya ardhi kwenye migodi. Unaweza kwenda migodini kwa watu wengine ambao wanasema kwenda na silaha. Unaona una maana una threaten wengine wasichimbe kabisa. Hii ni tume ya madini. Ina shughuli nyingi kama utoaji wa leseni na kusimamia shughuli za uchimbaji pamoja na majukumu mengine yote ambayo yapo. Sasa jukumu mojawapo la tume ya madini ni kutoa leseni. Sasa humo ndani ya ukuta kuna leseni zaidi ya 800. Maana unapotoa leseni inakuwa imesainiwa, inakuwa ni valid license. Means what? Maana watu wakafanye kazi. Na maana kama wizara imetambua ama tume imetambua leseni, maana yake ni leseni halali, watu wafanye kazi kwa kufuata sheria za uchimbaji na sheria za nchi na taratibu zake. Ndio maana yake. Unaposema leseni na mgodi, maana yake leseni lazima mtu azamishe nini? Mgodi. Kwa hiyo just nimeunganisha tu kwamba leseni na mgodi. Na mgodi unapozamishwa unakuwa na njia zile shaft ambazo mtu anachimba kupata riziki. Kwa sasa kuna watu mle ndani wana leseni, wanaendelea kuchimba kama kawaida. Lakini kuna wengine ambao bado walikuwa na wasiwasi ni sasa tukaona ile kujibu mmoja mmoja akaita barua, kila mtu akaita malalamiko, tukasema haiwezekani. Sasa tutoe tangazo kwamba muendelee na uchimbaji kwenye njia zenu za siku zote. Na ndio logic ya tangazo la kwanza na namba moja lile. Alafu kingine ni kwamba kuna wale ambao walisimamishwa na wala sio wizara, walisimamishwa tu na vikundi wakawa hawachimbi kabisa kwa kulalamikia vikundi hivyo hivyo. Sasa barua zimejaa hapa. Sasa tunaandika barua tunawajibu. Unaandika barua unawajibu, unawaruhusu, unawaambia tumezuiliwa. Sasa ili kufanya common, tumeweka tangazo sasa. Hilo ndo namba moja. Sasa ile iko hivyo kwamba watu wachimbe. Ukija namba mbili, namba mbili nasemaje? Kwamba kama kuna matatizo ama kuna migogoro inayohusu uchimbaji yawasilishwe ofisi ya madini. Sasa migogoro yote ile inatakiwa ije hapa na ndio mwongozo. Sasa inapotoka hapa sasa mtu hajalizika, ndio anaweza akakata rufaa kwa uongozi mwingine wa juu, anaona yeye unamfaa. Lakini lazima ianzie hapa. Na kwa nini naanzia hapa? Kuleta ili kutokuleta sintofahamu. Sawa? Kwa sababu mtu migogoro ikianza kwenda huku kila mtu anapokea. Sasa sekta ya madini ni taasisi. Sheria ya madini nyewe ni mashahidi. Si sheria hii imetungwa na bunge. Sawa? Kwa maana yake inaongoza, inaelekeza kila kitu na tuna kanuni pia za tafasiri hii sheria. Lakini pia kwenye ukuta tuna kanuni za controlled area za mwaka 2019 ambazo zimerekebishwa mwaka wa 2020. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila kitu kinachofanyika kuna mwongozo wake. Hata huyo mtu ambaye atakuwa hajaridhika level ya chini ya sisi ataenda juu, kuna mwongozo wake. It's not like kila mtu ana mandate ya kusolve tatizo la uchimbaji. Haiwezekani. Ndio maana tukatoa tahadhari. Hizi kanuni zinaelezea ni zinazungumzia kama wizara ya madini na utaratibu wake na msimamizi wake ni afisa madini mkazi. Lakini ndani ya kanuni kuna kifungu cha 4 kinasema kutakuwa na security committee ama governing committee ya MCA. Hicho ni kipengele. Sio unanielewa? Kipengele. Hiyo governing committee itahusisha vyombo vya ulinzi na usalama, itahusisha wajumbe fulani, kuna wajumbe, itahusisha wajumbe wa kamati za usuluhishi, itahusisha marema. Si unanielewa? Sasa wale wajumbe ni kwa ajili ya, na mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya na katibu wake ni afisa madini mkazi. Sasa na kazi kuu ya governing committee ni nini? Imeandikwa pale. Kazi kuu ya governing committee ni kushauri tume. Kwani tume ni nani? Tume ni mimi na naiwakilisha hapa. Ni kuishauri tume ya madini. Duty of Security Committee. Si kwamba kazi yao sio kunaagiza mimi, kazi yao ni kushauri. Ni kushauri masuala ya security, security matters, environments na proper implementation management ya ukuta. Kushauri tume.
Lakini kipengele cha 5 hicho hicho chini yake kinasema tume ina mandate ya kutoa directives kwa Security Committee. Kwa mimi naweza kuiagiza Security Committee kitu cha kuimplement mle ndani. Wala hakuna mtu ambaye labda atasema kwamba ni sijui mabadiliko yapi. Ni kwamba sasa serikali si kazi yake ni kulinda raia wake. Kwa sisi tumewatengenezea watu confidence. Sawa? Tumewatengenezea confidence kwamba serikali ipo na tunawalinda pia. Serikali ni watu. Na Mheshimiwa Rais kila siku anasema serikali ya wanyonge, sio kwa sababu Mheshimiwa Rais amewekwa na wananchi. Serikali ni ya wananchi. Na sisi tunamwakilisha waziri hapa na katibu mtendaji wa tume. Ina maana tunamwakilisha rais kwa ujumla wake tuseme. Sasa tunapa wananchi confidence hiyo ya kwamba wachimbe kwa usalama, kwa amani, kufuata sheria zilizopo, walipe kodi, wazalishe.
Naitwa Tariki James, ni katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara. Swali lako kuhusiana na silaha kubaki pale getini, hili ni wazo zuri kwa sababu ukuta, maana halisi ya ukuta ulijengwa kwa ajili ya usalama wa wachimbaji na mali zao ndani ya ukuta. Na nzuri zaidi, kuna taasisi za kamati ya ulinzi na usalama ziko pale, iko jeshi, wako usalama wa taifa, wako polisi na wengine wako pale. Kwa hiyo wale kazi yao ni kuangalia usalama wa wachimbaji na mali zao wakati wote. Na baada ya waziri kukabidhi ile jengo la One Stop Center, limejitosheleza katika mambo yote. Kuna chumba maalum cha kuhifadhi madini, kuna chumba maalum cha kuhifadhi silaha zetu. Kwa hiyo unapokwenda kufika getini, unasalenda ile silaha inahifadhiwa, na unapotoka kwenye shughuli zako unakabidhiwa silaha yako, unaondoka, kwa sababu ile sehemu ni sehemu salama, iko chini ya controlled area, ina ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo kuhusu wachimbaji kuwa na wasiwasi kuhusu silaha zao, ziko salama na wao usalama wao upo, kwa sababu eneo wanalochimba liko limezungukwa na ukuta lote. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kuhusu swala la silaha kabisa, tuna usalama wa kutosha.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.